Collins, Father wetu wa this parish and my new friend Father Steve Clement, viongozi wote wa kanisa, viongozi wetu pia wa kisiasa kiongozwa na our former MP Collins, our former majority leader, all the MCAs ambao wako hapa. Pia nimeona tuna chief officer wetu wa hapo awali kidogo, Mheshimiwa Wamogotio, Mheshimiwa Ruben Kibore na wananchi na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Omoso Jo Nyakach. Omoso Jo Nyakach. Oiwa wontie. Uthi nandi. Nyasaye ber. Sechete. Asanteni sana erokamano. Mimi nashukuru sana. Sitaongea kwa sauti, nasikia hii microphone inaweza kuwa na echo ukiongea na sauti sana, na ndio tusikizane. Nitaongea tu vile naongea, ndio tusikizane wote. Ya kwanza, mimi nashukuru sana kwa mwaliko wa Father kuja tushikane leo katika family day ile tunafanya siku ya leo, na nikikuja kabla niongee, nimewaletea Mos Moa au Kenya na nikawaletea Mos Moa Rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Umepokea? Na father wetu, najua nikiwa hapa mimi niko very happy kwa kuwa katika kanisa siku ya leo and especially hapa Nyakach, na nakushukuru sana kwa ile neno umetupea leo. Pia kukuja hapa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika mass in Nyakach constituency, na ningetaka pia niwaletee salamu za mbunge wenu Mheshimiwa Aduma. Tunasukuma kazi ya nchi na yeye kule bunge, na anajua tuko hapa na tunaheshimiana sisi wote kama viongozi. Yangu itakuwa machache kwa sababu yale yametuleta sana ni mambo ya vile tunaweza saidiana katika kazi ya Mungu. Mimi vile mmesikia nimetoka mbali, kwa sababu Murang'a ni mbali kiasi kutoka hapa na Kiharu pia ni mbali sana kutoka hapa, lakini nikiwa hapa pia mimi najihisi niko nyumbani, kwa sababu Kenya the way we should have. Na kwa hivyo mimi nikiwa hapa, mimi najihisi nikiwa nyumbani. Na mnajua hata jina yangu Nyoro, Nyoro ni jina yenu, inamaanisha jana. Kwa hivyo mimi nilikuja hapa jana, na baba, wakati mlikuja ofisi ya Geoffrey, mlituachia baraka kubwa sana, na ningekuomba hata nikiendelea, wakati Mungu akakupea nafasi nyingine, you are always welcome to our office, unatuombea so that tukiendelea kutumikia wananchi wa Kenya, tunawatumikia kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu ambaye ametupea ile kazi ambayo tunafanya. Iko kazi mingi ambayo tumepanga na nitasema kwa uchache sana, na nitayasema kwa sababu nyinyi kama wananchi wa Nyakach, nyinyi ndio mmeniajiri kazi, nyinyi ndio mmeajiri rais wangu kazi, nyinyi ndio mmetupea nafasi ambayo tuko nayo ya kutumikia wananchi. Na kwa hivyo nikisema haya siyasemi kama siasa, haya mimi nayasema kama vile unapea kazi mtu kwako nyumbani na wewe uko na haki, yeye anakaa akikuupdate ile kazi ambayo amefanya. Wakati tulichukua usukani kiongozwa na rais wetu, mnajua na tumesema ya kwamba mara mingi, na singetaka nijue hapo sana, lakini nitaje tu, Tulipata tuko na kazi mingi sana ya kufanya, kwanza ya kudhibiti uchumi, kwa sababu tuliona hata tukielekea kwa mijenzi ama mijengo ama infrastructure ya uchumi, tulikuwa kwanza tuweke nyumba yetu in order, na kuweka nyumba in order ni kwanza kujua ya kwamba Kenya haitachotwa, Kenya inalipa madeni yake bila kukumbushwa. Na hiyo ndiyo kazi tulianza kwanza kuweka Kenya katika laini nzuri, especially kwa maneno ya madeni. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anatusaidia, na nimeona hata leo nikikaa hapa mnatuombeanga, Mungu ametuwezesha, tumeweza kukarabati mambo mengi yenye Kenya pengine ingezama. Na katika mambo ambayo pia tunafanya after kustabilize hiyo uchumi yetu, Rais akatuagiza kama mimi nikiwa budget committee ya kwamba tukifanya maneno ya budget tusifanye tu maneno ya kusomwa kwa gazeti ati Kenya inaenda mbele kwa kiuchumi. Tufanye mambo ambayo inaweka pesa ya Wakenya kwa mfuko. Tufanye mambo ambayo inaguza Wakenya wengi. Na mimi ningetaka niwaeleze kama wadosi wetu, katika hayo bajeti ambayo tuko nayo ya nchi kwa saa hizi ni bajeti ya trilioni 3.9, lakini kwa hiyo mingi over 1 trillion shillings inaenda katika kulipa madeni. Lakini namba 2 after that, ile pesa ambayo tunapeana kwa uzito sana ni pesa ya elimu ya watoto wa Kenya. Na katika hiyo bajeti ya 3.9 trillion tumeweza kuweka 700 billion Kenya shillings ambayo inaenda katika elimu ya watoto wa Kenya. Na katika hiyo elimu ni maneno ile mnajua ya primary school, ya secondary school, ile tunaita basic education. And I am happy to report to you as our bosses ya kwamba hata mashule zikifunguliwa Januari, already tulikuwa tumeshatuma pesa katika mashule kwa sababu tuko na nia ya kushikilia elimu ya watoto. Na hii tunafanya kwa sababu mimi mkiniona hapa nimevaa koti mbele yenu, ni Mwenyezi Mungu amenijalia kufika hapa, na haswa akipitia elimu. Mimi my father alikuwa carpenter, alikuwa anakaa hoteli ya Thika inaitwa Kiatutu. Hoteli ya Thika inaitwa Kiatutu, hapo ndio my father alikuwa anaishi. Na alikuwa mimi nikimtembelea, ile nyumba alikuwa nayo, nilikuwa naona ile kitu inafanyika nje yote, na sio kioo, ni ile mianya ilikuwa katika hiyo nyumba. Na kwa hivyo tumejua ya kwamba kupitia elimu na masomo, watoto wengi kama sisi tukikuwa wachanga, Mungu anaweza waonekania akipitia elimu, na huyo mtoto akuwe kwa manufaa kwake mwenyewe, kwa jamii na kwa nchi. Na katika hiyo maneno ya elimu pia tumesema after basic education tumeongeza pia pesa ya JSS, ndio wazazi wasiendelee kulipa pesa mingi katika JSS. Na pia tumeweka pesa katika higher education, katika health, so that wale wanahitimu kwenda universities and colleges wapate kupata masomo yao bila wazazi wao kuteseka sana. Katika bajeti ambayo ya pili tumeweka pesa ya juu zaidi ni bajeti ya ukulima, na tunaangalia ukulima, sio ukulima peke yake, ile tunaita primary production. Primary production ni ukulima, ni fisheries na ni mining. Na katika hayo tumeweka fedha ya kutosha ya kushikilia wakulima. Mnajua fertilizer sasa tumepunguza bei kabisa. Mnajua ya kwamba pia kama ni wakulima wa pamba tumewapea hata mbegu, na wale wako wanakuza mpaka kahawa na miwa na vitu zinginezo, serikali imewashikilia. Na katika supplementary budget tumetengeneza juzi, najua Muhoroni sio mbali kutoka hapa, tuliweka pesa ya wakulima wa miwa ambao wenye wanadai pesa mingi sana ambayo ni madeni. Tuliweka pesa over 1 billion Kenya shillings ya kulipa wakulima wetu, so that pia wao walipwe ile pesa wanadai mafactories na wapate nafuu na wapate ya kwamba ukulima wa miwa ni biashara kwao, lakini sio slavery. Na tukifanya hayo yote pia, ningetaka niseme iko miradi mingi ambayo imekwama, najua pia hapa Kisumu County, hata kwetu kule Mount Kenya imekwama. Kuna miradi imekwama mingi ya barabara, na ile kitu ilifanyika ni kwamba mnajua tukielekea katika kampeni, kama mtu amekalia kiti, You can easily fall into a temptation of overcommitting. Tukakuwa serikali ika overcommit pesa mingi sana ya maneno ya infrastructure more than we could afford. Na sasa hiyo italeta maneno ya jam katika ujenzi wa mabarabara na miundo msingi. But I want to assure you, iko pahali kote Kenya ambayo kuna tatizo hiyo kidogo, lakini hiyo najua tukiendelea next budget cycle tutarekebisha hapo so that all the roads ambazo zimekwama hapa Kisumu na Kenya yote tuzikwamue so that pia miundo msingi iendelee kukaa vilivyo. Na ningetaka mnisikize hapa kwa makini, mnisikize kwa makini. Mimi ni rafiki ya president wetu na mnajua haya, na wacha niwaeleze nikiwa hapa mbele ya brother wetu. Rais wetu anatambua Mkenya wote kama anakusanisha wote. Rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country because all Kenyans pay taxes. Na kwa hivyo mkiwa hapa mjue ya kwamba serikali yetu tukiongozwa na president wetu His Excellency William Ruto na makamu wake, sisi hatubagui Wakenya. Kama ni ugawaji wa pesa ya budget, vile tunagawa ya kaunti zingine zote, ndio tunagawa katika kaunti zile zingine zote. Pesa tunagawia all the 47 counties. We look at Kenyans as all deserving Kenyans, kwa sababu Wakenya wote wanalipa kodi. Na kwa hivyo hii nasema kwa sababu nimesikia even our former majority leader anaomba. Wacha nikueleze mbele ya hawa wadosi wetu, hata hufai kuomba, unafaa kuitisha, kwa sababu nyinyi wananchi wa Kisumu mnalipa kodi kama vile Wakenya wengine wanalipa, na rais wetu anatambua hayo na anatuambia hataki ukabila katika ugawaji wa pesa ya umma. So I can assure you hiyo yote itaendelea kuwa hivyo so that Kenya can develop equally and we can have shared prosperity across all the facets of our country and across all the regions of our country. Na ingine yote ambayo imesemwa na waheshimiwa, mimi nimeyasikia. Na kama hamkujua, Wakristo wenzangu, kuna yule MC ameongea hapa juzi juzi, si kama bado wako, anaitwa Nyasuna. Ameongea hapa, lakini naona huyu, unajua ameongea hajitambulishi. Huyu mkiangalia hata sura mnaona ni mtu mnajua, kwa sababu huyu ni kaka wa gavana wetu wa Homa Bay anaitwa Gladys Wanga. Huyu ni kaka yake. Ukiangalia hata mapua ni ile ile, hata sura ni ile ile tu, na ni ndugu yangu. Tulisoma na sister yake huyo gavana kule Kenyatta University, na tukasoma pia na kaka yake mwingine anaitwa Robert pale Kenyatta University, na nimefurahi kuona vile Gladys Wanga alikuwa anatuongoza maneno ya kanisa, sio yeye tu kwa familia, hata wewe unashiriki katika kazi ya Mungu. Asante sana ndugu yangu. Mimi sina mengi, ni kusema tu mimi nimefurahi sana kuwa hapa Kisumu na kuwa hapa Nyakach, na tena nisisitize ya kusema we will continue to serve all Kenyans equally, kwa sababu tunawatambua kama wadosi wetu, na vile nimesema hapo awali, tutakuwa tunashikilia wakulima na ni wakulima wa bidhaa zote, na tunashikilia elimu yetu na yale mambo mengine. Na ya mwisho iko jambo ingine moja tumefanya hivi juzi. Rais akasema wale wakongwe wetu wazazi wale wamefikisha miaka 70 kwenda juu, mnajua serikali inawasaidia na ile cash transfer ya serikali. Na rais wetu, nakumbuka wakati tulikuwa tunatengeneza supplementary budget, akanipigia simu na akaniambia niweke shilingi bilioni 2 ya wale wamewekwa katika hiyo register juzi. Na kule Nairobi tukiongozwa na rais wetu tumekubaliana hii pesa ya wazee, kabla Ndindi Nyoro alipwe mshahara yake na kabla rais wetu apate mshahara yake, aliagiza ya kwamba hawa wazazi wetu 70 years and above watakuwa wanalipwa hiyo cash transfer ya serikali kwanza kabla sisi tupate mshahara. Na akasema wale waliwekwa katika register juzi wataanza kupata hiyo pesa hivi karibuni.
Clean up ya hiyo register ya registration ya juzi, so that our parents wale wamefikisha 70 years na wale waliandikishwa juzi waanze kupata hiyo fedha. Na iko kitu kingine tumesema katika hiyo fund ya kwamba wale wazazi wetu wanapata hiyo fedha, sio kwamba watakuwa wanaenda katika benki kupanga laini hapo. Rais wetu amesema tuanze a new program ya hao wazazi wetu wakiwa wanatumiwa pesa katika M-Pesa zao, mtu anatolea hiyo pesa katika mipango, so that tukipea wazazi wetu hiyo fedha tena tusiwapee mzigo kubwa ya kwenda kutafuta banki. Na hayo yote kwa sababu tunafanya kwa sababu tunajua tukijali wazazi wetu wanaombea nchi yetu na pia katika mazao ya nchi, they should also be part and parcel of the cake of our country. Na hayo mengi, mimi nimeshukuru sana na nimewaombea Mwenyezi Mungu awalinde na aendelee kuwabariki. Asanteni sana. Kabla nikae chini ndio tusirudi hapa, najua Father alinieleza tuko na harambee tukienda mbele. I think alinieleza mwezi wa 11 hapo, na nikamweleza muniruhusu, na nawaomba kwa heshima kama Wakristo, kwa sababu kazi inaweza kuwa mingi hiyo wakati, na mimi sitaki mbarikiwe peke yenu, nataka mkibarikiwa nikuwe hapo kwa kufanya kazi ya Mungu. Nitawaomba mnikubalishe vile ningekuja hiyo harambee, hata kama haijafika, mkinikubalisha tuanze hiyo kazi ya kununua viti na kujengea Father na ile kitu kidogo Mungu ameniwezesha. Mumenikubalisha? So mimi ningeomba, nimeona sitaamsha Father, lakini kuna yule chairman wa development anaweza kuja, mimi nimpe ile kidogo niko nayo, na Mungu akitujalia tukiwe na ingine hiyo wakati, mimi nitakuja tena, Mungu akitujalia na akitupea nafasi, na hata akitujalia tutumane, mimi nitatuma huyu Geoffrey. Geoffrey simama, huyu kijana tulisoma na yeye KU, na ndiye alinialika pia hapa kupitia kwa Father, na ni mwerevu sana, hata KU alikuwa anasoma kwa bidii sana, na ni rafiki yangu, hata akiwa nilikuwa hapo. Kwa hivyo ukiwa unaambia Wakristo, Geoffrey, nilikusaidia kuoa tafadhali. Asante sana. So mimi nitapeana ile kidogo niko nayo, na Mungu akikujalia nitatuma Geoffrey, hata Mungu akipenda tutarudi tena. So ningeomba hiyo zawadi kidogo ikuje, na kwa sababu leo sio harambee haijafika, hatutasumbua Wakristo kwa sababu tunajua mnajitayarisha kwa ile harambee, lakini wale wageni wangetaka kuchangia watakuja, lakini ni kwa hiari, kwa sababu hao wageni hatukuwaeleza ni harambee, hatutawasukuma sana. Kwa hivyo mimi nitatoa hii kidogo yangu,
Hello Mheshimiwa, tumeshukuru sana. Mnaona chenye nimebeba, he's given us half a million. Thank you so much. Thank you so much.
na huyu kijana mnaona anaendelea kurefuka, ni MD wa Mogotio, rafiki yangu sana, na pia ni kijana anachapa kazi sana kule Mogotio. Mogotio iko karibu, lakini karibu na Nakuru County. Pia yeye ametuwekea kwa hii kazi ya kujenga kanisa, nyumba ya Father na maneno ya viti, ametuletea 100,000. Seneta wetu Profesa Tom Ojienda ametumana pia na 20,000 shillings. Huyu Geoffrey, na Geoffrey ni mtu anachapa kazi sana, na hata ameanza hospitali ingine hapa karibu, pengine ata launch mtajua, ametupea 10,000 shillings. Mheshimiwa ametupea 2,000 shillings.
Huyu kiongozi wetu Mheshimiwa Collins, na ni mtu roho safi sana, pia yeye ametuzindikisha ya 20,000 shillings. Bwana Walter huyu wako hapa ni rafiki ya Geoffrey. Geoffrey ni rafiki ya watu wengi, hata Oscar Sudi ni rafiki yake na wabunge wengi kule bunge. Huyu rafiki yake Walter ametuletea 20,000 shillings. Mheshimiwa ametupea 2,000 shillings. Mheshimiwa ametuzindikisha 2,000 shillings, na wako na kazi mingi sana. Najua majukumu ya MCA ni mengi, kwa hivyo tunashukuru sana. Mheshimiwa ametupea 4,000 shillings na mheshimiwa pia ametupea 2,000 shillings. Mheshimiwa 2,000 shillings, asante sana. James ni rafiki yetu ametupea 5,000 shillings. Our chief officer atatumia father wetu 10,000 shillings. Asante sana. Mimi ningeomba sasa nimalizie hapo, hatutawauliza sana Wakristo kwa sababu tunajua mnajitayarisha kwa ile ya mwezi wa 11. Na nikikaa chini ningeuliza coordinator wa kwaya kuja tafadhali. Kuna hata kuja huyu ndugu yangu, huyu kwaya masters. Nyinyi Mungu amewapea sauti, tumefurahia sana vile mnaimbia Mwenyezi Mungu. Na mimi ningeomba Father unipe ruhusa. Hii kwaya yetu si wanafanyia Mwenyezi Mungu kazi ya maana sana, kwa sababu sio wote tuko na sauti kama yao, lakini wanaimbia Mwenyezi Mungu na tumefurahia sana. Mimi nikiomba the next time mnanunua uniforms,